Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje wanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Juma Lokole yamekuwa ni mengi, na hii hapa hivi ni baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameposti video ya Diamond Platnumz bwana akiwa huko Marekani na madem kama wote, madem bwana wakitwerk, then yeye anagawa pesa. Sasa watu wamekuja na kuanza kumzungumzia sana Zuchu baada ya Juma Lokole kusema jamani, Diamond Platnumz yaachwe, mwacheni kabisa bosi wangu ale raha kwa ale raha zake. Kijana bado mdogo hajaoa, kwa hiyo mumuache ale raha. Sasa Juma Lokole bwana baada ya kusema hivyo, kiukweli watu hapo wameanza sana kumwatake Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba alivyoona akina Tiger wanafanya hivi, basi naye alisema lazima akienda Marekani atafanya for once. Leo nimemuonea Zuchu huruma. Anasema Africans doing this haikai poa. Zuchu, tafuta type yako, imagine your parents. Anasema kwamba wanaangalia hiki kwa sababu kwamba kwa akili yako unahisi huyu ni wa kukaa na Zuchu kweli? Zuchu akiwa Tanzania yeye ndo kiki yake, akitoka tu Tanzania anafata wanawake wa ndoto zake. Diamond Platnumz ni playboy. Kwamba Diamond Platnumz akiwa Tanzania Zuchu ndo kiki yake, akitoka nje ya Tanzania anafata wanawake wa type yake au wa ndoto zake. Yeye akaja akasema sasa huyu Zuchu ndiye alikuwa anamuelewa kwamba sasa si huyu Zuchu ndiye alikuwa anamuelewa jamani. Anasema kwamba she is the best for him, but yeye akipata nafasi anamuaibisha. Honestly sijapenda kabisa. Yakaja akasema watoto wote wa mjini siku hizi hawajali upendo, wanajali maslahi. Cha muhimu anatunzwa vyema, mengine hayamuhusu. Kwa sababu kwamba Zuchu ukimwangalia anakaa kama mtoto wa mjini kweli? Hapana, nakataa, hana hiyo roho ngumu, ndio maana alivunja vitu after Fantana issues. So hapa anasema kwamba Zuchu ukimwangalia hana roho ya magumegume wa mjini. Akaja akasema kwamba leo Mama Dangote asiruhusu kuingia pale Madale, aishie tu mlangoni. Huyu akaja akasema pia kwamba wanaume wa hivi huwa ni wadangaji sana jamani. Diamond Platnumz sio wa kudate naye, yule mtoto wa watu atamuua na depression. Haki Simba atafute tu mwanamke ambaye ni wa kuendana naye, mwenye tabia kama zake. Haki hii dhambi kabisa, anamuonea Zuchu maskini alivyo. Zuchu anasema kwamba ni mcha Mungu, hata klabu haendi. Anasema kwamba kuangalia madanga. Yakaja akasema pia kwamba huwa iko hivyo, mcha Mungu anapewa mcharuko, ambadilishe awe mcha Mungu apate pepo, la sivyo. Yakaja akasema kwamba kuna watoto yatima wagonjwa wanahitaji zaidi msaada. Yakaja akasema kwamba Diamond anapenda sana mikalio. Sasa Zuchu chapati chapati, yani sijui itakuwaje. Huyu akaja akasema pia kwamba hiyo ni video ya wimbo walioshirikishwa na Marekani hapo wanashoot. Yakaja akasema pia kwamba nyie watu hawana shida kabisa, mbona hawako TZ, kwamba mbona hawaokoti TZ, kwamba mbona hawaokoti hizo hela, sema kwamba wala sio bongo, wala sio kwa walai sio kwa bongo. Anasema kwamba hii tungekanyagana na kugombania maokoto. Yakaja akasema Mzanzibari sijui ata comment wapi jamani. Yakaja akasema kwamba mbona kama nahisi jamani ni video. Akasema kwamba Damange mbona usemi kitu? Yakaja akasema ni video hiyo ya nyimbo yake msanii gani sijui yule YG. Yakaja akasema kwamba niwakumbushe ni dola moja moja kwa exchange rate nao ni dola 509. Anasema kwamba ina maana noti 4 shilingi 10,000 ndugu zangu. Anasema so tajiri yupo anagawa kodi zetu za nyumba. Yakaja akasema kwamba kuna vitu tunaiga sana walai, hata tupendezi navyo. Ndio maana mwenyewe wakianza kutuchamba tunabakige kimya. Wanasema tunawaiga wao kwa kila kitu. Anasema kwamba tunataka kuwa kama wao. Mwingine pia akaja akasema kwamba kiukweli mimi namuonea huruma Zuchu tu, maana Zuchu ndo anayeteseka. Yeye akaja akasema ibo, anasema kwamba Dazu, tumekubaliana kwamba bwana hajafuata makalio. Achana nao hao kwanza, huyo sio Diamond Platnumz, ni editing.
Yakaja akasema pia kwamba sema hajafata makalio amekipenda kifua sijui yuko wapi. Kwa sababu kwamba mpenzi hana kwamba mpenzi hapa ubenena. Kweli USA na UK ni kitu cha kawaida. Tena huku wanawake wengi kwenye birthday gift au huwa wanafanya hivyo. Ndo huwa wanapeleka kwa wapenzi wao huko. Yakaja akasema alafu wabongo utawaweza wao mikalio ya bandia ndio wanaona chakula bora cha wanaume. Anasema kwamba ndio maana wanaume wanatembea na mizigo ya stress, wana kwamba maana wanataka chakula cha mawazo. Hasa kwamba kitu Zuchu anachompa Nasibu hatukijui, hakijulikani. Wachawi mnatia aibu. Yakaja akasema kwamba Zuchu ana joto natural, kila mwanaume ana lisakaga. Anasema kwamba ila wote kwamba wanaume wote wanapendaga natural products. Chibu ashakula mikalio ya wanawake wenye mikalio ya bandia, sasa hivi kabaki kwa natural Zuchu. Yakaja akasema pia kwamba ya mpe mwanaume freedom, akuheshimu mwenyewe, akupende mwenyewe. Ukimbana sana unahesabu kwamba ukimbana unasababisha fanye ujinga. Okay. Yakaja akasema pia kwamba umenena isee. Anasema kwamba Kazuchu kana akili sana kale, kanajua kanafanya nini. Yakaja akasema kwamba kafata chuchu natural, chuchu halisi, sio mwanaume ananyonya chuchu kama ananyonya waxi. Yakaja akasema kwamba hii movie aisee, mtabwajuka sana, ila Zuchu haachwi ng'o. Yakaja akasema pia kwamba amefata makalio sasa. Mwingine pia akaja akasema kinachoendelea hapo na amekipenda kifua, vina mahusiano gani jamani? Kwani kwa nini hamjaongelea mtunzaji bali umepiga kijembe kwa Mtanzania? Hiyo drama ya movie yao jamani.